Hapo mwanzo, yaani zamani, enzi dunia inatawaliwa kwa mifumo ya kifalme, ilikuwa ni kawaida kwa dola au nchi au jamii fulani kuongozwa na watu wa ukoo fulani. Lakini baada ya sera za kisiasa kubadilika na kupisha baadhi ya mifumo ikiwemo demokrasia, jambo la kurithi ofisi ya uongozi mkubwa wa nchi ni gumu sana, sio rahisi. Lakini wapo baadhi ya viongozi Afrika wamekamata nafasi za uongozi kutoka kwa baba zao. Wote tumeshuhudia General Mahamat Idriss Deby, mtoto aliyekuwa rais wa Chad Idriss Deby, akiapishwa kukamata nafasi ya kiongozi wa mpito kufuatia kifo cha baba yake ambacho kilitokana na majeraha aliyoyapata katika mapigano na waasi. Mbali na Chad, kuna nchi za Kiafrika ambazo zilichukua hatua kama hizo hapo awali kuteua watoto wa marais waliokufa au waliojiuzuru. Hawa hapa baadhi ya viongozi wa Kiafrika ambao walirithi madaraka kutoka kwa wazazi wao. Jina langu ni Omar Zongo. Joseph Kabila Kabange aliongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Januari 2001 hadi Januari 2019. Alianza kazi siku 10 baada ya mauaji ya baba yake, Rais Laurent Desire Kabila. Bwana Joseph Kabila alizaliwa Juni 4 mwaka 1971 katika mkoa wa Sud Kivu na alikuwa afisa wa jeshi kabla ya baadaye kuwa mwanasiasa. Kabila mwanaye kiongozi wa waasi wa Kongo Laurent Kabila alikulia na kusoma nchini Tanzania. Alikuwa sehemu ya kikundi cha waasi ambacho kilimsaidia baba yake kumtoa Rais Mobutu Sese Seko wa Zaire madarakani. Ilikuwa ni mwaka 1997. Baada ya Laurent kuwa rais, alirudisha nchi kwa jina lake la asili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kutoka hapo Joseph alipelekwa China kwa mafunzo zaidi ya kijeshi. Aliporudi nyumbani aliteuliwa kuwa mkuu wa jeshi na Meja General. Rais Faure Essozimna Gnassingbé Eyadema alizaliwa mnamo Juni 6 mwaka 1966 na ni mwanasiasa ambaye amekuwa rais tangu mwaka 2005. Kabla ya kuwa rais wa Togo, baba yake Rais Gnassingbé Eyadema alikuwa amempa wadhifa wa waziri kutoka mwaka 2003 hadi 2005. Kufuatia kifo cha Rais Eyadema mnamo mwaka 2005, Gnassingbé aliteuliwa haraka kuwa rais mpya kutumia usaidizi wa jeshi. Lakini mashaka juu ya ustahiki wake chini ya katiba ya nchi hiyo yalimpa shinikizo kubwa sana Bwana Gnassingbé. Alishinda pia uchaguzi wa urais uliokuwa na upinzani mkali mnamo Aprili 24 mwaka 2005 na aliapishwa kama rais. Gnassingbé alichaguliwa tena kuwa rais mwaka 2010. Mahamat Idriss Deby, rais mpya wa Chad. Mahamat Idriss Deby ni general wa jeshi aliye chini ya miaka 40 akimrithi babake Rais Idriss Deby Itno mnamo Aprili 20 mwaka 2021, ndio siku rasmi ambayo aliapishwa. General Mahamat Idriss Deby alizaliwa mnamo mwaka 1983 ambapo alikuwa mmoja wa watoto wa marehemu Idriss Deby. Anaitwa pia Mahamat Kaka. Katika mahojiano yake mbalimbali alikiri kwamba ameshiriki katika mapigano kadhaa ya kijeshi wakati wa kazi yake. Mnamo mwaka 2009 Mahamat Idriss Deby alishiriki katika vita vya Am Dam ambavyo pia vilipiganwa na binamu yake Taiman Erdimialiamuita, yaani mjomba wa hayati Idriss Deby. Vita hiyo ilipiganwa mashariki mwa Chad. Alhaj Omar Bongo Ondimba ni mwanasiasa wa Gabon aliyekuwa rais wa pili wa nchi hiyo kwa miaka 42 kutoka mwaka 1967 hadi kilipotokea kifo chake mwaka 2009. Baada ya kifo chake mwanaye Ali Bongo Ondimba, ambaye wakati mwingine huitwa Ali Bongo, alichukua usukani wa nchi hiyo Oktoba mwaka wa 2009. Baba na mwanaye wameongoza Gabon kwa jumla ya miaka 54 sasa. Barani Afrika pia bado kuna nchi mbili ambazo zinaongozwa na wafalme ambao ndio wenye mamlaka makuu ya utawala wa serikali. Nchi hizo ni Morocco na Eswatini. Katika tawala hizo ni jambo la kawaida na kikatiba kwa watoto wa kifalme kurithi madaraka wanapofariki ama kuondoka madarakani wazazi wao. Na hawa ndio watawala wawili wa nchi hizo ambao wamerithi utawala wao kutoka kwa baba zao wafalme. Mfalme Mohammed Bin Sidi wa Morocco alizaliwa mnamo Agasti 21 mwaka 1963 katika mji mkuu Rabat. Alichukua usukani mnamo Julai 23 mwaka 1994 kufuatia kifo cha baba yake Mfalme Hassan wa Pili. Muda mfupi baada ya kuchukua madaraka, Mfalme Mohammed wa Sita aliliambia taifa kwenye runinga kwamba atashughulikia kumaliza umaskini na ufisadi kwa kuunda ajira na kuheshimu haki za binadamu. Pia Mohammed anakumbukwa kwa kuanzisha sheria mpya ya familia ambayo inatoa uhamasishaji wa wanawake. Mnamo Desemba 2020, Mfalme Mohammed wa Sita alikubali kuimarisha uhusiano na Israel chini ya makubaliano kwamba Marekani itatambua eneo la kusini mwa jangwa la Sahara kama lililo chini ya udhibiti wa Morocco. Mwingine ni Mfalme Mswati wa Tatu wa Eswatini. Mfalme Mswati wa Tatu Makhosetive alikuwa mtoto wa Mfalme Sobhuza wa Pili ambaye alizaliwa na mmoja wa wake zake Ntfombi Tfwala. Alizaliwa Aprili 19 mwaka 1968 huko Manzini. Alipewa taji la Prince Mswati wa Tatu Ingwenyama na baadaye akapewa taji la Mfalme wa Swaziland mnamo Aprili 25 mwaka 1986 akiwa na umri wa miaka 18 na kumfanya kuwa mfalme mchanga zaidi ulimwenguni wakati huo. Mfalme Sobhuza wa Pili alikufa mnamo Agasti 21 mwaka 1982 na Prince Makhosetive alichaguliwa kama mfalme mpya. Kama yupo mwingine unamkumbuka, itakuwa vema sana kama utanikumbusha hapo chini kwenye comment. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Omar Zongo.